Habari za leo, karibuni kwenye chaneli yetu ya Maternity Africa. Naitwa Ndini Twene, ni afisa muuguzi katika hospitali yetu ya Maternity Africa Kivulini. Leo tutaenda kuongelea changamoto unazokutana nazo wamama wanaojifungua watoto njiti. Lakini kabla sijaongelea changamoto, tutaongelea maana ya mtoto njiti. Mtoto njiti ni mtoto anayezaliwa kabla ya wakati, kabla mimba haijatimiza umri wa miezi 9, au kwa namna nyingine kabla ya wiki 37 ya ujauzito. Kwa kujifungua mtoto njiti kabla ya hapo ndo tunaita mtoto njiti. Basi hao mama ambao wanajifungua watoto njiti kuna changamoto wanazipitia kwa sababu wengi wao hawajatarajia kupata watoto njiti. Kwanza hakuna anayetarajia, kwa hiyo kuna changamoto wanazopitia baada ya kujifungua watoto njiti. Changamoto mojawapo ni kukosa maziwa kwa siku za kwanza. Wengine wanakosa hadi wiki nzima wanajaribu kupata maziwa kwa ajili ya watoto wao, lakini wanakosa. Kwa nini wanakosa maziwa? Ni kwa sababu homoni ambazo zinatengeneza maziwa inakuwa bado hazijakuwa produced, yani hazijazalishwa kwa wingi. Homoni mojawapo ni lactating hormone. Ni homoni ambayo inahusika sana kutengeneza maziwa. Hiyo homoni inakuwa haijazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo sasa mama hawa ambao hawajajiandaa kujifungua wanakuwa wanakosa maziwa. Halafu pia mazingira ya hapo ambapo anaona mtoto wake hajatimia, ni mdogo, inampelekea yeye kukosa maziwa pia. Jinsi basi ya kutatua changamoto hii ya kutopata maziwa, sisi kama wataalamu wa afya ambao tunawahudumia hawa wamama ambao wanajifungua kabla ya miezi 9, tunatakiwa kuwasaidia kwa kuwa nao karibu zaidi, kuwapa moyo, kuwatia moyo, kuongea nao, kuwaelezea hali ya watoto, hali ya mtoto wake, labda anaendeleaje, nini kinaendelea, nini anatakiwa kufanya kwa wakati huo. Na ukishamwelezea hiyo hali yote, anaweza akapata utayari au akapokea kweli hiyo hali na akaendelea kufanyaje kupata maziwa. Lakini pia tuwasaidie wapate chakula kizuri, vyakula vya majimaji kama mtori, uji na hata chai ya yenye pilipili manga inasaidia. Lakini sana sana kitu ambacho tunasahau na hata kwenye jamii hawaruhusu wazazi kunywa maji. Wamama ambao wanajifungua hawanyimwi kabisa kunywa maji. Kwa hiyo tukiwapa maji ya kutosha inasaidia pia kuwa na maji mengi mwilini, kitaalamu tunaita hydration. Kwa hiyo inasaidia wao kupata maziwa. Lakini pia kingine kinachosaidia huyo mama kupata maziwa ni kuwahamasisha au kuwatia moyo wakamue mara kwa mara. Tunajua mtoto njiti anavyozaliwa kabla hajatimiza huo umri anakuwa hanyonyi, hawezi kunyonya mwenyewe, tunatumia mpira kumlisha. Sasa yule mama unaweza ukamwambia au anakamua maziwa labda siku kila baada ya masaa mawili matatu. Anavyoendelea kukamua na akili yake na homoni zinazaliwa zaidi au zinazalishwa zaidi, ambapo sasa inamsaidia yeye kupata maziwa mapema. Alafu kingine, changamoto nyingine anayokutana nayo mama ambaye amejifungua mtoto njiti ni tatizo la kisaikolojia, mawazo. Tunajua hajajiandaa, alijifungua kabla ya wakati, lakini pia alivyokuwa anabeba ujauzito alikuwa anajua kama atajifungua miezi 9, mtoto akiwa mkubwa, akiwa hana shida yoyote. Anaweza akajifungua wiki 28, chini ya wiki 37, chini ya wiki 37, chini hata ya wiki 28, wengine wanajifungua wiki 26, wiki 24 wengine. Kwa hiyo sasa ile hali kwanza anamwona mtoto wake ni mdogo, ana uzito mdogo, Ana shida ya kupumua, pengine anatumia oxygen, pengine ana drip, ana madawa mengi. Ile hali inampelekea yeye apate tatizo la kisaikolojia, anapata mawazo.